Ama hadithi ya pili katika mlango huo ni hadithi ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, yapokewa kutoka kwa Jarir, sahabiyun Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala iqami as-salah wa ita'i az-zakah wan-nushi likulli muslimin, muttafaqun alayhi. Anasimulia sahaba huyu Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuunga mkono Mtume alayhi salam, mkono wa utiifu, nilimfanyia bai'a Mtume alayhi salam. Bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ala iqami as-salah, juu ya kusimamisha swala, wa itai zaka, na juu ya kutoa zaka, wa nushi likulli muslimin, na nilimfanyia bai'a Mtume alayhi salam juu ya jambo la nasaha kwa kila Muislamu. Na hapo ndiyo mahala shahid kuwa Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu alimfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo hayo aliyoyataja. Lakini moja katika mambo hayo, na ndiyo mahala shahidi katika mlango wa nushi likulli muslimin, na nasaha kwa kila Muislamu. Kwa maana kila Muislamu yatakiwa itoke nasaha, wanasihiane. Hadithi hiyo nadhani iko wazi na mahala shahidi pako wazi. Ama hadithi ya tatu katika mlango ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi maarufu. الحديث الثالث عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يبكي وقتك أنس بن مالك رضي الله عنه، ناي أبكي وقتك متوم عليه السلام، كسيم متوم صلى الله عليه وسلم، لا يؤمن أحدكم، haikamiliki imani ya mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo anayapendelea yeye kwa ajili ya nafsi yake. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapenda kwa ajili ya nafsi yake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hiyo katika mlango wa nasaha. Lakini cha kujiuliza, uko wapi ule wajhul istishhad katika hadithi hii ndani ya mlango huu wa nasaha? Iko wapi? Kwa sababu hadithi inazungumza kwamba haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake lile ambalo analipenda yeye kwa ajili ya nafsi yake. Kwa nini al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameleta hadithi hii au ameitaja hadithi hii katika mlango wa nasaha? Kwa nini?
Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii kuwa kama tulivyosoma mwanzo kwamba waumini ni ndugu, na hapa alipotaja la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi muslim, ndugu yake Muislamu, hapo ndio anakusudia. Sasa ikiwa kuna udugu wa Kiislamu wa kweli, ule udugu wa Kiislamu ikiwa umesimama kweli katika udugu ule kwa misingi yake, basi huyu Muislamu atampendelea ndugu yake kile ambacho yeye anakipenda katika nafsi yake. Na miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anayapenda katika nafsi yake ni mambo ya kheri, na nasaha ni katika kheri. Kwa hivyo kitendo cha yeye kumnasihi ndugu yake, basi amempendelea kheri. Na ndiyo maana al-Imam An-Nawawi akaitaja hadithi hii, hata kama kwa kuzunguka sana, lakini ameweka wajhul istishhad kuwa miongoni mwa kheri ni nasaha. Kwa hivyo kama wewe unapenda kheri, basi umpendelee ndugu yako jambo la nasaha pia. Huo ndio wajhul istishhad katika hadithi hii. Ama mlango mwingine kwa leo, mlango wa 23, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, babu al-amri bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, mlango wa kuamrisha jema na kukataza ovu. Babu al-amri bil ma'ruf, mlango wa kuamrisha jema, wan-nahyi 'anil munkar, na kukataza ovu. Sheikh anasema fal ma'rufu kullu ma 'arrafahu ash-shar'u wa aqarrahu min al-ibadati al-qawliyya wal-fi'liyya adh-dhahiratu wal-batinah. Na jema hapo ni kila lile jambo ambalo limearifishwa na sheria, yani sheria imeelezea kwamba jambo hilo ni jema, basi ambiwa ni jema hilo, na sheria ikakiri jambo hilo kuwa ni jema katika ibadat, zile ibada za kaulia kama vile kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, ni ibada hizo, ni jema hilo. Au ibada za kivitendo, ni mamoja ibada hizo zitakuwa za siri au zitakuwa za dhahiri, basi inaambiwa hilo ni jema kwa sababu sheria imekubali jambo hilo. Wal munkar, na ovu, kullu ma ankarahu ash-shar'u wa mana'ahu min anwa'i al-ma'asi, na ovu ni kila lile ambalo limepingwa na sheria na sheria ikazuia jambo hilo katika aina ya maasi, min al-kufri wal-fusuq wal-isyan, ni mamoja itakuwa ni kufuru hiyo au uovu au maasi, maadamu sheria imekataa jambo hilo, imepinga jambo hilo, inaambiwa ni ovu hilo. Walkadhib, na uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kule kuhamisha maneno kuyatoa hapa na kuyapeleka kule, ni katika mambo ambayo sheria inapinga mambo haya, kwamba inaambiwa hilo ni ovu maadamu sheria imepinga na kuzuia jambo hilo. Ama katika upande wa ushahidi wa ayat, aya ambazo amezitaja hapo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Sheikh akasema qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyetukuka. Ayat, ushahidi Wa ile tabwib aliyoiweka al-Imam an-Nawawi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltakun minkum ummatun, naliwe miongoni mwenu kundi, na uwepo miongoni mwenu umma, yad'una ila alkhair, kundi lenye kulingania khairi au umma wenye kulingania khairi, wayamuruna bil ma'ruf, na wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza ovu, wa ulaika humul muflihun, na hao ndiyo wenye kufaulu. Waltakum minkum umma, na liwe miongoni mwenu kundi, yad'una ila alkhair, linalingania katika khairi, wayamuruna bil ma'ruf, na linaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na linakataza uovu au ovu, wa ulaika humul muflihun, na hao ndiyo wenye kufaulu watakaofanya kazi hiyo. Aya mahalla shahidi pako wazi. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmekuwa umma bora, ninyi mmekuwa umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mnakatazana ovu, mnakatazana maovu. Kadhalika aya hiyo mahala shahidi pako wazi, suala la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Waqala ta'ala, na Allah akasema, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin, samehe, shikamana na kusamehe. Wa'mur bil 'urf, na amrisha jema. Wa'rid 'anil jahilin, na jitenge, jiweke kando, jitenge kutokana na watu wajinga. Mtume alayhi salam anaambiwa maneno hayo, khudhil afwa, samehe, shikamana na kusamehe. Wa'mur bil urfi, na amrisha jema. Wa'rid 'anil jahilin, na jitenge kutokana na wajinga. Ashahid, wa'mur bil urfi, na amrisha jema. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waumini wa kiume au wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni marafiki vipenzi kwa baadhi yao. Walmu'minuna walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi marafiki wa baadhi nyingine. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza ovu. Ashahid katika haya aya pia iko wazi. Allah akaeleza wale waumini wanaume, waumini wanawake, baadhi yao ni marafiki ya baadhi nyingine.
Wanaamrishana mema wao na wanakatazana maovu. Waqala ta'ala, na Allah akasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah tueleza walilaaniwa wale waliokufuru, lu'ina alladhina kafaru, walilaaniwa wale waliokufuru, min bani Israil, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, juu ya ulimi au katika ulimi wa Nabiyullahi Daud na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo ni kwa sababu ya vile walivyokuwa wakiasi wakifanya maasi, wa kanu ya'tadun, na walikuwa wakichupa ile mipaka. Hayo ni kwa sababu ya maasi. Wa kanu ya'tadun, na walikuwa wakichupa ile mipaka, wakivuka ile mipaka waliowekewa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wao hawakatazani kutokana na uovu wanaoufanya, hawakatazani, ikawa ndiyo sababu ya laana. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wao hawakatazani kutokana na uovu wanaoufanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni kitu kibaya sana kile walichokuwa wakikifanya. Yani jambo la kuwa wao wakifanya uovu hawakatazani ni kitu kibaya sana hicho. Kwa maana mmoja wao afanya uovu, wanaachana tu, wanaacha tu, hawakatazani uovu walikuwa wanafanya. Allah anasema labisa ma kanu yaf'alun, ni kitu kibaya sana walichokuwa wakikifanya hicho, jambo la kutokukatazana maovu yanayofanywa. Hizo aya zote hapo mahala shahidi pako wazi, suala la kuamrishana mema vile vile kukatazana maovu. Al-Allama Ibn Uthaymeen akazungumza hapo kidogo kuhusiana hilo jambo la kuamrisha jema na jambo la kukataza ovu. Sheikh anasema wal amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar yahtaju ila umurin, na hili jambo la kuamrishana jema na kukataza ovu, jambo hili linahitaji mambo mengi sana. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo linahitajika katika jambo la kuamrisha mema na kukataza ovu, jambo la kwanza Sheikh anasema an yakuna al-insanu aliman bil ma'ruf wal munkar, awe mwanadamu huyo anayekataza ovu au anayeamrisha jema awe ni mjuzi au awe anajua kuwa jambo hili ni jema, jambo hili ni ovu. Likiwa jema aliamrishe na likiwa ovu alikataze, awe ni mjuzi wa hilo. Lakini ikiwa hujui sasa, wachanganya tu, jema ulijui, ovu ulijui, kuna wasiwasi, kuna shaka ya kuamrisha ovu ukiwa wadhani wewe kwamba ni jema, alafu kinyume chake unaweza ukakataza jema kwa dhanna yako ukawa unajua kwamba hili ndio ovu. Kwa ni lazima yule atakayesimama na kazi hii ya kuamrisha jema, kukataza ovu, ni lazima awe ni mjuzi, Kama anaamrisha jema, basi ni lazima ajue kwamba ni jema kweli, na kama anakataza ovu, vile vile ajue kwamba hili ni ovu. Al-amru thani, jambo la pili ambalo linahitajika liwepo kwa huyo mwenye kuamrisha jema au kukataza ovu, Sheikh anasema an ta'lama bi anna hadha ar-rajul tarikun lilma'rufi au fa'il lilmunkar. Jambo la pili ni lazima ajue huyo muamrishaji, huyo mkatazaji, ni lazima ajue kwamba huyu mtu ni mwenye kuacha ovu, ameliacha jema. Lazima ajue hivyo kwamba hili aliloliacha hili ni jambo jema, au hili alilolifanya ni jambo ovu. Ni lazima huyu mwenye kukataza ajue, wewe mkatazaji ujue kuwa huyo unayemkataza ni kweli ameacha jema, au huyo unayemwamrisha ni kweli ameacha jema, na huyo unayemkataza ni kweli kafanya ovu. Ujue hivyo, usije ukachanganya habari. Wala ta'khudhu an-nasa bituhmati au bidhanni, wala usiwachukulie watu kwa kuwatuhumu tu au kwa dhanna tu. Yani umemtuhumu mtu basi ukasimama naye, au umemdhania mtu ukasimama naye. Watakiwa kwanza uthibitishe habari kwamba ni kweli hicho ulichokifanya ni kiovu, umkataze. Ni kweli hichi ulichokiacha ni kitu kizuri, alafu umuamrishe sasa. Kwa sababu hayo Sheikh anasema tumekatazwa katika Qur'an pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi ambao mmeamini jiepusheni na dhanna nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna ni dhambi. Wala tajassasu, wala msipelelezane, msifanyiane tajassus. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Lazima wewe mwenye kukataza ovu, kuamrisha jema, uwe na uhakika kwamba je, huyo bwana ameliacha jema kweli, na je, huyo bwana kalifanya ovu kweli? Usiwe mlango wa dhanna. Jambo la tatu, Sheikh anasema alla yazula almunkar ila ma huwa a'zamu minhu, wala usipetuke katika kuamrisha kwako au kukataza kwako, basi isije ukapetuka ule munkar ukawa ni mkubwa zaidi kuliko huo unaokataza. Hapo sasa kuna kuchunga sasa, kwa maana wewe watakiwa uchunge. Ukimkataza hilo unalomkataza nalo ni munkar, je, hautapetuka ukawa munkari zaidi ya huo? Ukibaini hivyo sasa utastop, kwa sababu watakiwa uchunge ile akhafu ad-dararaini, yale madhara mawili, moja lake ni hafifu. Sasa ukibaini kwamba nikimkataza hili basi munkari hautapetuka na ukazidi zaidi ya hapo, basi liingie jambo. Lakini ukibaini kwamba nikimkataza hili atafanya baya zaidi ya hili, basi bora kwa kuchunga sasa umwache hapo alipo. Jambo lingine, sharti lingine hilo la nne, Sheikh anasema ikhtalafa alulama rahimahumullah ta'ala fi ishtirati an yakuna al-amiru wan-nahi fa'ilan lima amara bihi au tarikan lima naha anhu. Sharti la nne, wanachuoni wanakhtilafiana, Allah warehemu, kuhusiana hili sharti la nne. Limewekwa hili sharti la nne linasema awe yule mwenye kuamrisha jema au mwenye kukataza ovu Ikiwa anaamrisha jema, basi sharti awe yeye mwenyewe analifanya hilo jema, na ikiwa ni mwenye kukataza ovu, basi sharti yeye mwenyewe ameachana na ovu hilo. Je, sharti hili? Sheikh anasema hili wanachuoni wanakhtilafiana. Kwa wewe ukiamrisha jema, basi lazima uwe mwenyewe umeshalifanya jema hilo, au ukikataza ovu, basi ni lazima wewe mwenyewe ushaliacha ovu hilo. Sharti hili Sheikh anasema wanachuoni wanakhtilafiana. Wasahihu annahu la yushtarat, na kauli sahihi ni kwamba haishurutishwi hivi. Wa annahu ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar walau kana la yaf'alu al ma'rufa wala yajtanibu al munkar, kwamba yatakiwa yeye aamrishe jema na akataze ovu, hata kama ikiwa yeye mwenyewe hafanyi jema hilo wala hajiepushi na ovu hilo. Sharti hili Sheikh anasema wanachuoni wanakhtilafiana suala, je, huyu mwenye kuamrisha jema au kukataza ovu ni sharti yeye mwenyewe hilo jema atakaloliamrisha awe analifanya, au ni sharti hilo ovu atakalolikataza au awe ameliacha? Sheikh anasema hili wanachuoni wanakhtilafiana, lakini kauli sahihi ni kuwa hakuna sharti hilo, bali mtu anaweza akaamrisha jema hata kama yeye mwenyewe halifanyi, akakataza ovu hata kama yeye mwenyewe haliachi ovu hilo, na dhambi ya ovu hilo ni juu yake. Hilo ni sharti la nne. Aliposema al-Allama al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wa qala ta'ala wa qulil haqqu min rabbikum, nasema hii ni haki itokayo kwa Mola wenu mlezi. Wa qulil haqqu min rabbikum, nasema hii ni haki itokayo kwa Mola wenu mlezi. Faman shaa falyu'min, basi mwenye kutaka na aamini. Waman shaa falyakfur, na mwenye kutaka na akufuru. Kwa maana suala la kuamrisha mema na kukataza maovu ni ile bayani. Wewe watakiwa ubainishe, anayetaka atafanyia kazi na asiyetaka basi, lakini tayari ujumbe umemfikia. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, fasda' bima tu'mar, bas tangaza yale uliyoamrishwa ewe Muhammad. Fasda' bima tu'mar, bas tangaza yale uliyoamrishwa. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i, na tukawaokoa wale ambao wanakataza uovu. Anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i, na tukawaokoa wale ambao wanakataza ovu. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is bima kanu yafsukun. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawatesa na kuwaadhibu wale ambao wamedhulumu, bi'adhabin ba'is, kwa adhabu mbaya kabisa. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawaadhibu wale waliodhulumu, bi'adhabin ba'is, kwa adhabu mbaya, bima kanu yafsukun, kwa vile walivyokuwa wakifanya ufasiki, wakifanya uovu, tukawaadhibu. Katika nuskha hii ndio aya ya mwisho. Sasa hapa zimebakia adilla katika sunna ambazo ziko chini ya mlango huu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Sasa kwa sababu ya muda umeenda sana, biidhnillahi alkarim, isdalili katika sunna Tutakuja kuanza kuzisoma kesho biidhnillahi alkarim. Ama kwa leo tusimama hapa kwa mlango huu. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.